Mniruhusu nitoe ufafanuzi kuhusu ushauri na hoja hizo kama ifuatavyo. Kwanza ni kuhusu bodi ya kima cha chini cha mshahara kuundwa na kuanza kazi zake mapema. Napenda niseme kwamba serikali inashukuru sana kwa ushauri huu. Lakini kwa upande wa bodi ya kima cha chini cha mishahara katika utumishi wa umma, bodi hiyo iliundwa mwaka 2016 na kumaliza muda wake mwaka 2023, na tayari bodi mpya imeundwa na inaendelea na majukumu yake. Aidha, ninapenda kuwafahamisha kwamba bodi hiyo kwa upande wa sekta binafsi iliundwa mwezi Aprili 2022 na bado ipo hai. Bodi hii ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kufikia uamuzi wa kima kipya cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi kilichotangazwa kupitia tangazo la serikali namba 687 tarehe 25 Novemba 2022 na kuanza kutumika tangu Januari 2023. Na kama mnavyojua, sheria inataka bodi hiyo kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha miaka mitatu, na amri ya kima cha chini cha mshahara hufanyiwa mapitio ndani ya kipindi hicho. Kwa kuzingatia matakwa hayo ya kisheria, tayari tumeanza utafiti wa kina wa kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi ambao utajumuisha sekta ndogo ndogo kwa upana zaidi. Natoa wito kwa wajumbe wa bodi kutoka TUCTA kushiriki kikamilifu katika mchakato huo ili tufikie uamuzi shirikishi utakaosadifu mazingira ya wakati uliopo.